Katika tathmini yangu, wakati nafanya tathmini, jambo la kwanza kabisa nilijifunza kwamba kwenye maisha kila kitu kipe muda. Yes, kwa hiyo nimejifunza kwamba kuna mambo mengine yamepangwa kutokea sasa hivi, lakini sio yote yanaweza kutokea sasa hivi. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu ambao ni kama vile tunakimbizana na muda, kama vile kuna deadline ya kila kitu. Unajua tuko kwenye maisha ambayo yanakuaminisha kwamba ukifika miaka 30 unatakiwa uwe hapa na hapa na hapa. Ukifika 25 unatakiwa uwe hapa na hapa na hapa. Ukifika 30 unatakiwa uwe hapa na hapa na hapa. Yeah. Kwa hiyo ni kama vile tunakimbizana na muda. Umeona? Lakini inakusaidia kurelax pale ambapo unayapa mambo muda, kwamba ni kweli hata kama hili halijatokea leo, lakini acha nilipe muda. Lakini sio tu hivyo, hata katika mambo mengine tu wanasema jambo lolote liwe la ukweli au la uongo, pia lipe muda. Yaani uongo upe muda, utakuja tu kudhihirika. Ukweli upe muda, hata kama watu hawakuelewi kwamba huu ndo ukweli, utakuja tu kudhihirika, upe muda. Lakini pia hata katika mahusiano na watu, sio kila mtu atakuelewa.
Ni kweli.
Yes, sio kila mtu atakukubali kwa wakati huo, sio kila mtu ataelewa idea yako, sio kila mtu atakubali idea yako. But just give it time, ipe muda, yani ipe muda idea yako, itafika point itamature tu. Wape watu muda. Yes, kwamba umekutana na mtu leo leo hajakuelewa, unataka ulazimisha kuelewe leo leo. No. Wewe endelea kufanya unachofanya, lakini just give, Yes, yani kipe muda.
Ipe muda.
Wape watu muda, at the end of the day wataelewa.
Nice.
Yeah, lakini kitu cha pili na nasoma kama nilivyoandika. Nimesema be easy on yourself. Yeah. Sasa hapo ni pale ambapo kuhusiana na wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine sio kwamba watu ndo wanaokuwekea pressure au ndo wanaokudoubt au ndo wanaokufanya nini, lakini wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaamua kupokea yale mambo ndo itasababisha sasa uwe, yani iweje, sawa eh? Unajua Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo, yeah.
Ehe, sio wanavyokuona watu, lakini wewe kama wewe. Yes, kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanakuona huyu mbona kachelewa, huyu mbona hana hichi, mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu. Kwa hiyo nimejifunza katika yani kama nilivyosema the other day, kujirehemu, yani kuwa easy on myself, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inakupush, yani kwamba ili uwe mama mzuri, nilishasema last time.